Hello mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu katika udondozi wa habari za magazeti leo tarehe 2 mwezi wa pili 2019. Tunaendelea kabisa mwaka tunaosongesha taratibu. Kama umeamka salama, mshukuru Mungu. Kama haujaamka salama, pia Mungu yuko pamoja nawe. Nikukaribishe katika udondozi wa habari za vichwa vya magazeti. Miongoni mwa magazeti yaliyotufikia leo katika nyumba yetu BMTV Tanzania, tuna gazeti la Mwana Sport, Mwananchi Mtanzania, Tanzania Daima, Jiji la Dodoma, Uhuru pamoja na Jamvi la Habari na mengine yataendelea kufika kadiri muda unavyoendelea. Sasa leo utakuwa nami Peter Luse. Fanya kitu kimoja, kama hauja subscribe channel yetu ya BMTV Tanzania, hakikisha unafanya hivyo, lakini kama pia umekwisha kusubscribe basi baki hapo hapo, kwa sababu hapo ni pahala sahihi sana ambapo utajuzwa kadiri habari zinavyoendelea kujiri za Tanzania na pamoja na nje ya Tanzania. Mimi hapa ni Peter Luse, umeungana nami hii leo asubuhi. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter ni @BMTV Tanzania. Website yetu ni www.bmtvtanzania.com. Karibu sana. Habari kubwa za magazeti ya Tanzania Februari 2, Hard News, udaku pamoja na michezo. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunaendelea, tunalikamata gazeti la Mwana Sports ambalo ni hususan kabisa katika habari za michezo na burudani. Limepambwa na habari inayoongoza gazeti hilo inasema, Ozims abadili gia, awatishia Waarabu kwa Kagere na Okwi. Alafu imepambwa na habari picha ambapo anaonekana kocha Mwinyi Zahera wa Yanga. Kulia pale imeandikwa Yondani Makambo wamtishia Zahera Yanga. Hizo ni habari za michezo na burudani, mtazamaji wa BMTV Tanzania, zimepambwa ukurasa wa mbele pale habari ni kama namna hivyo. Upande mwingine imeandikwa kitaeleweka, yani kwa Simba hii kitaeleweka, ni kuhusu michezo ya klabu bingwa ambapo mabingwa wa nchi ya Tanzania Simba Sports Club leo hii tarehe 2 majira ya usiku pale Alexandria pale Egypt, Misri, wanakipiga na klabu kongwe kabisa katika ukanda wa bara hili la Afrika, Al Ahly, wenyewe wanajiita National Al Ahly. Habari nyingine katika upande wa michezo na burudani, Mwanaspoti limeandika ishu ya kumrejesha Kakolanya iko hivi. Anaonekana kijana Kakolanya pale katika amepambwa katika habari picha vizuri kabisa. Tunaendelea mtazamaji wa BMTV Tanzania katika upande wa habari za michezo kimataifa. Mwanaspoti limeandika Nuksi Anderson huenda akaikosa Arsenal. Yes, anaonekana Anderson pale katika amepambwa picha yake vizuri kabisa pale. Tunaendelea magazeti mengine ya udaku. Sasa tunalikamata Risasi limeandika ubadhilifu wa mabilioni NSSF, wanachama wacharuka. Risasi lenyewe linasema mapya mtoto aliyekariri viongozi wote wa Bongo. Mapya gani? Mtazamaji, jipatie gazeti hilo la Risasi, utaweza kufahamu ni nini kimeandikwa kuhusu kijana huyo aliyekariri majina ya vigogo, yani viongozi wote wa Tanzania. Habari picha wanaonekana walimbwende wanadada pale wa Tanzania, mambo ya Bongo Movie kama unavyofahamu pale. Imeandikwa ni mpambo na habari nyingine imeandikwa huku akiwa wanted Bongo, PCK wa Wema Sepetu ahamia kwa Zari. Jipatie gazeti hilo, amehamia vipi? Utaweza kujionea mtazamaji wa BMTV Tanzania. Tunaendelea gazeti hilo hilo la Risasi, upande wa nyuma limeandika polisi aliyeokotwa amekufa chumbani. Amefanya nini? Wanaonekana tu watu wakiendelea kama vile wanaokoa. Mtazamaji, unaweza ukajitwalia gazeti la Risasi ukatazama kipi kinachoandikwa na gazeti hilo. Upande mwingine umeandika simanzi. Jamvi la Habari tunalikamata sasa, limeandika bunge hakuna ufisadi wa trilioni 1.5 serikali. Madudu NSSF ni habari kubwa kabisa, imepambwa kwa wino mweusi kabisa kwamba madudu NSSF. Sio sisi BMTV tunasema, lakini Jamvi la Habari wameandika habari hiyo. Madudu gani? Jitwalie gazeti la Jamvi la Habari, mtazamaji wa BMTV Tanzania. Tunaendelea Jamvi la Habari upande wa mambo ya sports, michezo. Imeandikwa, imepambwa na habari, imeandikwa Simba dhidi ya Al Ahly kitaeleweka leo. Wanaendelea kutoa duru za habari kuhusu CAF Champion League ambapo Simba wako katika hatua ya makundi leo kurusha karata yao nyingine kuona je, yaliyotokea kule Kongo hayatajirudia. Sisi kama Watanzania tunawaombea Simba waweze kurudi na matokeo mazuri ili kuweza kujihakikishia nafasi nzuri ya kufuzu katika hatua ya robo finali. Mtanzania tunalikamata sasa, limepambwa na habari picha, anaonekana Zitto Kabwe na viongozi wengine na wasanii mbalimbali. Lakini habari kubwa kabisa katika Mtanzania imeandikwa mabilioni ya wanachama NSSF hatarini kuyeyuka. Habari hii imejitokeza katika magazeti mengi sana. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tukusihi tu ujitwalie moja au kadhaa ya magazeti uweze kujua undani wa habari kuhusu mabilioni ya NSSF yanayeyuka vipi bwana. Tunaendelea mtazamaji wa BMTV Tanzania, Mtanzania michezo. Kinaonekana kikosi cha Simba kimepambwa vizuri kabisa pale na habari picha imeandikwa Simba piga hao Al Ahly. Hehe. Basi tunategemea mazuri katika mechi ya Simba hii leo, kwani vichwa vingi vya habari katika upande wa michezo vimenakshi kuwanadi Simba kwamba waweze kurudi na ushindi. Mwananchi sasa, habari ya mbele kabisa imeandikwa bunge la ibua ubadhirifu wa shilingi 31 bilioni za umma. Namna gani basi bunge limeibua? Jitwalie gazeti la Mwananchi utakwenda kusoma habari hiyo kwa undani kabisa. Mwananchi hilo hilo, habari nyingine limeandika TRA yafafanua mabango kwenye magari kudaiwa kodi. Inaona itatugusa wengi. Sasa nikiweka bango langu pale na maana nilipie, basi nafikiri TRA watakwenda kutuambia hata stika, nafikiri hapa tunaendelea kulipia basi. Lakini yote katika yote, tunaamini serikali ipo macho kuhakikisha wananchi wake tunakuwa salama, tunanawiri maisha yetu kama kawaida kabisa. Upande wa habari za michezo na burudani, gazeti la Mwananchi limeandika Owazims hofu tupu, Kagere pointi 1 safi. Safi vipi bwana? Tutakwenda kuona. Jitwalie gazeti hili mtazamaji wa BMTV Tanzania, utakwenda kuona. Lakini imepambwa na habari picha, nafikiri ni formation ya namna kikosi cha Simba kitakavyokwenda kutupa duru pale, lakini inaonekana upande wa kulia ni Simba Al Ahly, upande kushoto Simba, kulia Al Ahly. Nafikiri mambo ya formation, yani mifumo itakayokwenda kutumika. Hii ni BMTV Tanzania, mtazamaji wa BMTV Tanzania. Tunaendelea kudadavua magazeti. Sasa tuko gazeti la Nipashe. Nipashe limepambwa na habari kubwa iliyoandika miradi 7 bomu NSSF. Leo NSSF wameandikwa bwana. Habari nyingine imeandikwa wanawake da wanaswa mtandaoni wizi wa boda boda. Wanadada muda mwingine kumbe wanatumwa, lakini so maneno ya BMTV bwana, hawa ni Nipashe wameweza kutungamua. Basi jitwalie gazeti la Nipashe, utakwenda kujua namna gani wanadada wakina mama wanatumika katika wizi wa boda boda. Yes, tunaendelea mtazamaji wa BMTV Tanzania. Nipashe hilo hilo limeandika bunge la toa maagizo 6 sakata la trilioni 1.5. Maagizo gani mtazamaji? Jitwalie gazeti hilo hapo basi la Nipashe. Utakwenda kufahamu kwamba ni maagizo gani serikali imekwenda kutoa. Nipashe upande wa habari za michezo na burudani imeandikwa Kibabu Kroch arejea ligi kuu. Imepambwa kabisa pale na wana sports mbalimbali barani Ulaya hapo. Alafu upande mwingine Gambo mgeni rasmi mkutano TFF. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo.
Inasemekana atakuwa mgeni rasmi katika mkutano wa TFF. Basi namna gani, jitwalie gazeti hilo la Nipashe. Habari za michezo na burudani, tunaendelea. Nipashe wameandika Simba majaribuni leo ugenini Misri. Majaribuni gani? Nafikiri utakwenda kujua kwamba mtazamaji ni kuhusu ile game ya klabu bingwa Afrika, mnyama Simba wekundu wenyewe wanajiita, wanakwenda kukipiga kabisa pale Egypt. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hayo ndo magazeti ambayo tumejaliwa kuyadadavua, vichwa vya habari kuvipitia katika asubuhi ya leo ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2019. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Kama hauja subscribe channel yetu, hakikisha umefanya hivyo ili uweze kuwa karibu na habari hizi na nyinginezo nyingi tunazokusogezea. Kumbuka leo tumeyasoma magazeti mbalimbali ambayo yanaandika habari za hard news, michezo pamoja na burudani. Gazeti tumesoma Mwana Sports, tumekudadavulia gazeti la Risasi ambalo hususan kabisa katika mambo ya udaku, unajua tena. Tukasomea gazeti la Jamvi la Habari, tukasoma gazeti la Tanzania, tumekusomea vichwa vya habari pia vya gazeti la Mwananchi. Mtazamaji, Nipashe hatukuweza kuwasahau ambao Nipashe tumekwenda kukamilisha nao. Na mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, asante sana kwa sababu umeungana na sisi asubuhi ya leo kuyadondoa magazeti ambayo yametufikia nyumba ya habari BMTV Tanzania. Leo hii ulikuwa nami wako mtangazaji Peter Luse, nyuma ya kamera alikuwepo mtu mzima Innocent Agustino ambaye anasababisha mambo haya mazuri yanakufikia kwa ung'avu kabisa wa HD. Basi asubuhi ya leo tumeyadondoa magazeti hayo ambayo umekwenda kuyasikia, lakini tufuate Instagram, Facebook na Twitter kwenye @BMTV Tanzania. Website yetu ni www.bmtvtanzania.com. Kama hauja subscribe channel yetu, hakikisha unafanya hivyo. Naendelea kusisitiza leo, jana na siku zinavyoendelea kujiri. Basi asubuhi ya leo ni kushukuru sana, lakini hakikisha kwamba unaendelea kuwa karibu na BMTV Tanzania. Ni mahali sahihi sana kwenye kujuzwa mambo mbalimbali. Basi mimi ni Peter Luse na kukumbusha tena, endelea kuwa nasi.